Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika awamu hii ya Kiswahili ya CitizenExtra siku hii ya tarehe 3 mwezi wa 4, mwezi ambao umekuwa ukisubiriwa kwa hamu katika ulingo wa siasa, kwani ni mwezi huu ambapo zile chaguzi za mchujo zitafanyika katika vyama mbalimbali ili kuweza kuwachagua wale ambao watapeperusha bendera katika nyadhifa mbalimbali za uchaguzi. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi, na miongoni mwa habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu hii leo ni pamoja na ziara ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye amempokea rasmi mgeni wake Rais wa Ushelisheli katika ikulu ya Nairobi. Kiongozi huyo yuko humu nchini kwa ziara rasmi ya siku 3. Na kwingineko ni kwamba chama cha ODM kinawapa vyeti wagombea wa viti mbalimbali ambao hawana wapinzani katika maeneo yao. Baadhi ya wale watakaopokea vyeti hii leo ni pamoja na gavana wa Nairobi Evans Kidero, gavana wa Mombasa Hassan Joho na Josphat Nanok. Na kwingineko ni kwamba tume ya uchaguzi imesema hakuna mtu au taasisi yoyote yenye mamlaka ya kutangaza matokeo ya uchaguzi mbali na mwenyekiti na maafisa wa tume hiyo. Hii ni baada ya Raila Odinga kusema kwamba NASA itakuwa na kituo maalum ambacho kitafuatilia uchaguzi na kuhesabu kura sambamba na IEBC. Na basi katika kufanikisha matangazo haya tuko na wanahabari wetu mbalimbali katika sehemu mbalimbali humu nchini. Kwa sasa naarifiwa kwamba Stephen Leto tayari yuko katika eneo la Bomas ambako anafuatilia shughuli ile ambayo ni ya kutoa vyeti kwa wale wagombea ambao wamechaguliwa moja kwa moja, yani hawana wapinzani. Bila shaka tutaungana naye baadaye aweze kutueleza mengi ambayo yanajiri katika eneo hilo. Na upande mwingine tuko naye John Wanyama ambaye yuko katika eneo la Eldoret, atatueleza kuhusiana na masala ambayo yanawakera wenyeji wa eneo hilo, na amenidokezea awali kwamba kero kuu wakati huu ni uhaba wa maji ambao unawakumba wenyeji wa Eldoret. Hao ni wanahabari wetu pamoja na wengine ambao tutakuwa nao baadaye. Na pia ndani ya studio siko peke yangu, kwani kama unavyoona hapo niko na Kigogo Muhammad Ali, anajulikana sana kama Jicho Pevu. Muhammad, upande wa pili pale yuko Kenda Gorobadia ambaye anawania ubunge katika kaunti Kapenguria, kunradhi. Na hapo chini pia utamwona ni anaitwa Philip Mrutu ambaye anawania uwakilishi wa wadi katika eneo la Magharibi. Bila shaka ni wanahabari ambao wameamua kujitosa katika ulingo wa siasa, na baadaye tutazungumza nao watueleze mawili matatu ambayo wanataka kufanyia taifa hili baada ya kujitoa katika tasnia ya wanahabari. Sasa basi moja kwa moja tuelekee katika eneo la Bomas ambako Stephen Leto yuko atueleze ni yapi ambayo yanaendelea kwa wakati huu. Leto, kama unanipata, hebu tueleze hali imefikia ama mambo yamefikia wapi hadi wakati huu.
Asante sana Mwanahamisi Hamadi ukiwa kule studioni. Ni kweli kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka ukumbi wa Bomas hapa katika kaunti ya Nairobi, ambapo wanachama wa chungwa wamekongamana hapa kupata vyeti vya moja kwa moja ambao wanasemekana kwamba hawana upinzani katika maeneo bunge yao, katika maeneo ya useneti, viti vya ugavana. Kwa hivyo tunaarifiwa kwamba kulingana na mkurugenzi wa uchaguzi katika chama cha ODM Judith Pareno, anasema kwamba takriban wagombea 850 ndio leo wanapokea vyeti mbalimbali, vyeti vyao kuwania viti hivyo moja kwa moja katika uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Ikumbuke kwamba chama cha ODM kimejiandaa kwa mchujo utakaofanyika mnamo kuanzia tarehe 9 wiki hii ambayo ni siku ya Ijumaa, ambapo watakuwa wanaanzisha mchujo wao katika kaunti za Machakos, kaunti za Busia na Bungoma kabla ya wiki ijayo kuelekea katika kaunti za Pwani. Kwa haraka sana Mwanahamisi, tunataka tujiunge na gavana wa Kisii James Ongwae atueleze, je, anahisi vipi kupewa cheti cha moja kwa moja, na pia unahisi vipi kwamba eneo la Kisii limetajwa kuwa eneo la mapigano makubwa kati ya chama cha ODM au NASA na Jubilee?
Asante sana. Kwanza Citizen nawapigia asanti kwa kuambia Wakenya ile mambo inaendelea. Kitu mimi nataka kukuambia ndugu yangu ni kwamba Kisii hakuna mapigano hapo. Hiyo ni area ya, hata wewe unajua hiyo ni area ya ODM.
Hawa jamaa wa Jubilee tutawakimbisha hapo sana.
Je, unahisi vipi kupewa cheti cha moja kwa moja na chama?
Mimi sijapatiwa cheti pamoja pamoja. Mimi kulikuwa hakuna mtu amesimama. So hii si rigging ama kitu, ni vile walikataa kusimama. Kama wangesimama tungepigana na wote.
Je, una pia wapinzani wako wakiwemo aliyekuwa seneta wako wa Kisii Chris Obure ambaye ndiye atapeperusha bendera ya chama cha Jubilee. Una ujumbe upi kwao haswa sasa uko tayari kupambana nao?
Obure unajua ni mtu amekuwa siasa miaka 40 kutoka 1969, na nikimwangalia naona mzee amechoka kidogo. Pengine mimi nataka kumwambia kama anaweza kuacha mambo ya siasa, atuachie hao vijana vijana tukimbishe siasa.
Kwa hivyo wewe uko tayari katika uchaguzi wa Agosti 9?
Niko tayari kwa hii uchaguzi ambao unakuja, na Wakisii pahali wanasikia hii mambo yote pahali wako, nataka kuambia wasimame imara na wote wawe ODM. Hii serikali ambayo inakuja ni serikali ya NASA. Hao wana Jubilee ndio tuwatoe huko, alafu hii serikali ambayo inakuja ni yetu.
Shukrani gavana. Pia Mwanahamisi, pia ninaye gavana wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero. Tueleze, hii ni kaunti yako na wewe ni mmoja wapo wa magavana ambao hawajaweza kupokea upinzani. Hebu tueleze ni kwa nini haujaweza kupokea upinzani hadi kufikia sasa?
Kwanza shukrani kwa pati yetu ODM kuandaa kikao hii ili wale ambao hawakupata mpingamizi yote wapate certificate yao. Unajua Nairobi ni kaunti kubwa kubwa sana, tuko na wapigaji kura 2,400,000 na maneno za Nairobi ni very complex. Ndio nafikiri watu wengi hawajatokezeka ili wasimame.
Je, una wapinzani wako wakiwemo Peter Kenneth na Mike Sonko. Je, ujumbe wako ni upi haswa sasa uko hakika kwamba una cheti cha ODM?
Vile nimesema na naendelea kusema, tunawangojea. Sisi tumefanya kazi, wa Nairobi wamejua tumefanya, wale wa kwetu wamejua yote ambayo tumetimiza, na sisi tuko tayari na tutawabwaga.
Kwa hivyo je, mikakati yepi ambayo chama cha ODM kimeweka kuzua viti vingi zaidi vya ubunge na wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Nairobi?
Unajua ODM ni moja wa NASA, zile parties ambazo ziko kwa NASA, na kwa NASA tumekata kauli kwa 17 constituency tutatoa mtu mmoja tu. Kwa 85 wards tutatoa mtu mmoja, women rep tutatoa mmoja, senator tutatoa mmoja, na gavana tutatoa mmoja. So tutashinda kiti cha gavana, kiti cha senator, kiti cha kina mama. Kwa constituency 17 tutapata zaidi ya 12.
Swali la mwisho.
Kwa wards ambayo tuko na 85 tutatafuta, tutahakikisha tupate 53.
Je, swali la mwisho, ujumbe wako ni upi kwa yeyote yule ambaye atapokea cheti cha moja kwa moja ile?
Sisi ni watumizi ya wananchi. We are service people. Ile ningeomba watu wetu tuendelee kueneza ile injili ya ODM na tujitolee tufanyie watu wetu kazi ili waone maendeleo, waone matunda ya ugatuzi.
Shukran gavana. Asante, asante, asante. Na Mwanahamisi, tunaendelea kupokea leo wanasema maoni kutoka kwa wagombea viti mbalimbali ambao wamepokea katika viti vya seneti, viti vya ugavana, viti vya wawakilishi wadi, hata viti vya ubunge. Kuna watu wengi sana ambao wangependa kuzungumza nasi CitizenExtra katika hapa ukumbi wa Bomas, lakini tunajua kwamba baadaye tutaweza kuzungumza na baadhi ya wagombea. Kinara wa ODM Raila Odinga ambaye ataongoza sherehe hii tayari yuko katika ukumbi huu, lakini katika sehemu ama egesho la wageni, na wakati wowote sasa ataweza kuingia pale ambapo hafla hii basi itaweza kuwa rasmi. Kwa hivyo tutaendelea kupokea matangazo hayo, tutakuarifu ni yepi ambayo yanaendelea. Kama nilivyokuarifu hapo awali, wagombea 850 ndio watapokea vyeti vyao, wakiwemo gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho na pia gavana wa Nairobi hapo umemtazama Evans Kidero, gavana wa Kisii James Ongwae, gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya na pia gavana wa Turkana Josphat Nanok. Kwa sehemu ya wabunge tunaye mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga pia atapata tiketi hiyo ya moja kwa moja, kwani hajaweza kupata mpinzani yoyote katika kaunti hiyo ya Homa Bay. Pia katika eneo la Kisii tunaye aliyekuwa mbunge wa eneo hilo ambaye ama aliyekuwa ambassador Profesa Sam Ongeri pia yuko hapa kuchukua cheti chake cha moja kwa moja. Pia hajapata upinzani na atamenyana na aliyekuwa kiongozi wa NCIC Charles Nyachae katika kinyang'anyiro cha kuwa seneta wa kaunti hiyo. Kwa hivyo hao ndio wageni walio hapa leo wa chama cha ODM, wataweza kupokea vyeti hivyo. Tayari wageni mbalimbali wa chama wameingia, wameweza kufika, na wakati wowote kuanzia sasa tutaweza kupata wageni hao ama kinara wa ODM Raila Odinga akichukua kiti chake kuchukua hafla hii. Kwa hivyo tutakujuza, tutakuletea matangazo hayo moja kwa moja kutoka hapa katika ukumbi wa Bomas hapa katika kaunti ya Nairobi. Kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Stephen Letoo kwa taarifa hiyo na kuweza kutujuza mengi ambayo yanaendelea katika ukumbi huo wa Bomas. Kama nilivyokueleza ni kwamba mwezi huu wa Aprili ni mwezi ambao una umuhimu wa aina yake kwa wanasiasa humu nchini, kwani ni mwezi wa mchujo, na mchujo wa chama cha ODM ambao umepangiwa kufanyika tarehe 11 katika kaunti ya Kwale unatishia kusambaratisha chama hicho baada ya pande mbili kushindwa kuelewana juu ya mbinu itakayotumika katika mchujo wa ugombea wake. Pande moja ikiongozwa na mbunge wa Msambweni Suleiman Dori inashinikiza mchujo ufanyike kupitia kura ya siri, na kambi nyingine ya mbunge wa Matuga Hassan Monyoha inataka mchujo ufanyike kupitia kura ya mlolongo.
Maoni mara mbili ya jinsi gani mchujo utafanyika. Mimi na wenzangu ambao wanawania viti vingine tumeangalia zile mbinu zote tano katika chama, kanuni za chama chetu, na tukaona ile ambayo itatufaa pasipo na maelewano kati ya wagombeaji ni kura ya siri. Na kuna wengine ambao wamependelea badala ya kura ya siri kuwe na ile mlolongo. Najua kura ya mlolongo naweza, sisi wote tuko na uhusiano mbalimbali. Naweza kuwa wewe uko na jirani yako anakusaidia wakati mmoja ama mwingine, na leo anaomba kiti, lakini wewe hutosheki na yeye kama kiongozi. Ni jirani mwema, lakini hutosheki na yeye kuwa kiongozi. Kwa hivyo ukiwa kura hii ni ya mlolongo, kura inapigwa kwa waziwazi. Ukifika pale usimame kwa mlolongo ambao si wa yule jirani yako, basi utakuwa unavunja uhusiano. Watu wote ambao watakuja kushiriki wana haki ya kushiriki wakati wowote kati ya saa 12 asubuhi na saa 11 jioni. Sasa tukawa tunauliza, ikiwa ni mlolongo, mimi nimekuja pale nataka kushiriki saa 11, mwenzangu alikuja tokea saa 12 asubuhi, huu mlolongo utahesabiwa saa ngapi?
Naam, ni maoni hayo ya pande moja ambayo inataka kura ya siri, na tunajua kwamba pande nyingine inataka kura ya mlolongo iweze kufanyika katika uteuzi wa wagombea ambao watawakilisha ODM katika kaunti ya Nairobi. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga anajaribu kutafuta upande mwingine ambapo bila shaka akiwapata tutaweza kuungana nao waweze kutueleza, je, maoni yao ni yapi? Wanataka kura ya siri ama kura ya mlolongo katika kura za mchujo ambazo zinatarajiwa kufanyika wiki ijayo katika eneo hilo. Kama nilivyokueleza ni kwamba ndani ya studio siko peke yangu, niko na wanahabari ambao wameamua kuweka kando kalamu zao na vitabu vyao ili kuweza kuingia katika siasa. Na ndani ya studio kama unavyoona hapo tuko na Mohamed Ali ambaye anataka ubunge wa eneo la Nyali kule Mombasa, Kendagor Obadia ambaye anamezea mate ya ubunge wa Kapenguria. Kisa na maana anasema anataka kumtoa Samuel Moroto ambaye anaona kwamba kazi yake haijawaridhisha wenyeji wa eneo hilo. Na pia tuko na Philip Murutu ambaye ni mwakilishi wa wadi, anamezea mate uwakilishi wa wadi wa eneo la Naitiri Kabuyefwe, eneo la Bungoma. Karibuni sana ndani ya studio. Kwanza, watu wengi wanajiuliza inakuwaje wakati huu wanahabari wengi wameamua kujitosa katika siasa. Nianze na wewe Kendagor.
Asante sana Mwanahamisi.
Kwanza ni kukosoe, hatujaweka kando kalamu zetu na vitabu vyetu. Kile ambacho kimetendeka ni kwamba kwa sasa hatutakuwa kwenye studioni ama katika vyumba vya habari, lakini sisi ni wanahabari, tutakuwa tukipata habari, na mahali tunaelekea bungeni pale pia tunahitajika kutoa habari na kutafuta habari. Kwa hivyo sisi tutaendelea na kazi yetu tu, lakini kwa mara hii itakuwa ni katika sehemu tofauti. Umesema imekuwaje wanahabari wengi mara hii wanataka kuwania viti vya ubunge ama vya madiwani. Kwanza kabisa hatukufanya mkutano wowote na mtu yeyote. Mimi na Mohamed Ali hatukukaa chini na kusema tuondoke. Najua tuko wengi, lakini kila mtu aliamua kivyake, na bila shaka nina sababu zangu ambazo zilinifanya nikatafuta kuwania kiti cha ubunge.
Sawa. Kendagor, tutaendelea.